For the public consumption. Gentleman is here.
Usiku wa kuamkia hii leo, namaanisha Septemba 7 mwaka huu 2023, imetimia rasmi miaka 27 tangu Tupac Shakur ajeruhiwe vibaya kwa kupigwa na risasi na kisha siku 6 baadaye kufariki rasmi. Tukio hili lilitokea Septemba 7 mwaka 1996 ambapo Tupac Shakur pamoja na timu yake walikuwa Nevada, Las Vegas kusherehekea birthday ya partner wake wa masuala ya kibiashara aitwaye Trans Daniel, lakini baada ya hapo kwa 10 kwenye pambano kati ya Bruce Seldon na Mike Tyson, na hili ni pambano ambalo lilifanyika huko MGM Grand, lakini baadaye sasa zikatokea fujo zikiendeshwa na Tupac pamoja na timu yake baada ya memba mwenzao kudai kuwa kuna mtu anaitwa Orlando Anderson. Huyu jamaa alikuwa memba wa gang liitwalo Compton Crips, ambapo ilielezwa kuwa aliwahi kufanya attacking kwa memba tokea kwenye kundi la Tupac. So baada ya fujo zile, yani huyu jamaa kupigwa, and Tupac, Suge Knight na wenzake kwenda kula happy kwenye klabu itwayo Club 662, kipindi ambacho wanatoka wakiwa barabarani na kisha kukamatwa na polisi kwenye gari ambalo walikuwa wanalitumia kwa kudaiwa kuwa walikuwa wakisikiliza muziki kwa juu, yani kwa sauti ya juu, lakini pia kubainika kuwa gari ambalo walikuwa wakitumia haikuwa na plate number. So baada ya kuhojiwa na maafisa wa usalama na kisha kuondoka, sasa walipokuwa kwenye traffic light ndipo Cadillac sedan ikatokea, yani ikatokea pembeni yao na mtu kutoka kwa eneo la nyuma ya gari hiyo na kufyatua risasi kuelekea kwenye gari ambalo Suge Knight pamoja na Tupac Shakur walihusu, na hapo ndipo risasi 4 zikampata Tupac, moja ikimpata kwenye eneo la mkono wake na nyingine ikimpata kwenye eneo la paja, lakini mbili zikimpata kwenye kifua, ambapo moja ilipenetrate mpaka kwenye eneo la mapafu. Imeelezwa kipindi ambacho shambulizi hili limetokea, bouncer ama bodyguard wa Tupac hakuwa kwenye eneo hilo, yani hakuwa kwenye hilo gari, na alikuwa amepewa task ya kumwendesha mpenzi wa Tupac, yani kumpeleka kwake mrembo huyo aitwaye Kidada Jones. So kwa hilo tukio Tupac alikimbizwa hospitali kwenye hospitali itwayo University Medical Center Southern Nevada, na kutokana na majeraha haya mabaya na kuwa kwenye koma kwa muda wa siku 6 akatangazwa rasmi kuwa amefariki dunia. So hii leo ni kumbukizi ya lile tukio ambalo lilitokea miaka 27 iliyopita. Hii hapa ni SnS Managing.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.